Mpiganaji wa zamani wa Thai boxing. Nasemaje bwana? Nilikwambia Dragon. Nilikwambia mimi shida huyo Mandonga hiyo mama mdogo. Nilikwambia Mandonga mitamubembeza raundi ya kwanza twende, raundi ya pili twende, alafu ya raundi ya tatu ataona baba yuko vipi. Lakini mimi nasema Mandonga ninamtaka tena. Mandonga ninamteka. Hii mwaka bado kufika nitaka Mandonga tena. Nienda kurudisha kufanya mazoezi. Yeye usune nzuri, lakini niliambia Mandonga baba mdogo ndio mimi baba mkubwa. Sasa Mungu mwema sana. Ninasata sana Azam TV kuweka pesa kwa ile mchezo, kuweka era kwa boxing. Tunaomba endeleze tena. Tuongeze na pesa. Sasa hii mama dogo mnataka mumupe pesa sana. Hiyo ngumi sio mchezo. Tunakupa hela. Sasa ninataka kupigana na yeye mkanda. Yuko na mkanda yake huyo. Kama uko kwa mkanda atakuwa kali. Sasa ninamtaka twende mkanda kwanza.
GOLOLA, amekupa changamoto gani Mandonga leo?
Mandonga alicheza, lakini niliwaambia watu raundi ya moja ya kusoma Mandonga, ya kumi tutacheza tushikane, tucheze raundi ya tatu tuone nani ndio baba nani ndio mama. Lakini tunataka tuone tena. Bado kazi. Bado kazi.
Bado unamhitaji tena?
Bado.
Lakini yeye alisema Peres Peres ni expire.
Ya, nilimwambia Peres Peres yake. Unaona makosa ya Mandonga ilikuwa hivi. Amegeuza kwa jabu yake. Alikuwa na jawabu yake ile inapiga kona kona, kwenye tuliwa kwa uzito, anageuza, anasema right yake ndanda. Sijui nilikwambia leo atasema matako yake ya sifuri iko na shida.